Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam imetoa hukumu katika kesi namba 48 ya mwaka 2021 ya Nehemia Mchechu dhidi ya gazeti la The Citizen, ambapo gazeti hilo limetakiwa kumlipa Mchechu shilingi bilioni 2 milioni 500 zikiwa ni gharama za jumla, pamoja na kuomba radhi na kuandika tena habari hiyo ikiwa imerekebishwa kwa kuchapisha katika ukurasa wa mbele wa gazeti hilo. Hukumu hiyo imetolewa jana jijini Dar es Salaam mbele ya Jaji Leila Mgonya, ambapo gazeti hilo limetakiwa kutoa shilingi milioni 12 kila mwaka kama watakaa na pesa hizo tangu shitaka limesomwa mpaka siku watakapolipa.
Malalamiko yalikuwa dhidi ya gazeti ya The Citizen na malalamiko yalikuwa yanatolewa na Bwana Nehemia Kyando Mchechu, wengi mnamfahamu, ni mtu ambaye anafahamika, ni public figure, na malalamiko yalikuwa yamelenga kusema kwamba yamemshushia hadhi, na yalianza siku moja huko Dodoma, wakati utawala uliopita wa Rais John Joseph Pombe Magufuli alipokuwa anazindua mradi, aliongea maneno fulani hivi ambayo hayakutoa kikamilifu yale yote ambayo yaliandikwa kwenye gazeti. Kwa hiyo gazeti la The Citizen wakaongeza maneno fulani kwenye lile gazeti. Nafikiri wengi mtakuwa mnalijua, wengi mliona hiyo kitu ilitokea kwenye mtandao. Sasa baada ya yale maneno, Nehemia Kyando Mchechu akaona kwamba amemshushia hadhi kwenye macho ya Watanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo akaamua kuja mahakamani kulalamika. Tunashukuru Mungu, mahakama imeona ni kweli kulikuwa na kosa limefanywa na gazeti la The Citizen na wakaamua kutoa awadi ya shilingi bilioni 2, alipwe bilioni 2 na pia alipwe general damage kiasi cha shilingi milioni 500, lakini pia wanatakiwa wa apologize na kutoa ile statement kwenye jamii, kwenye gazeti lile lile na la The Citizen front page. Ni moja ya lalamiko kubwa lilikuwa ni kwenye ile front page ya gazeti la The Citizen waliandika kwamba huyu mtu amekuwa sacked. Neno lililoandikwa pale lilikuwa ni sacked. Sacked maana yake mtu yuko fired, na mtu ukiwa fired maana yake kama kuna allegations zilitokea maana yake ni za kweli, lakini at that point wakati wanaandika hilo gazeti huyu mtu hakuwa fired, alikuwa suspended. Kwa hiyo suspended na kuwa sacked ni vitu viwili tofauti, na mahakama imeona kweli hilo ni sahihi. Hawajapewa muda wa lini walipe, lakini kwa kawaida huwa tunaelewa wanatakiwa kama wako tayari kulipa wanatakiwa walipe kabla hawajafanya process za kwenda kukata rufaa, ila kama wanaamua kukata rufaa basi maana yake tuna muda tena mwingine wa kuendelea kusubiri, lakini actually wanatakiwa walipe kuanzia sasa hivi. Zile ni interest kwenye pesa waliotoa, kuna interest ya 12% per annum kwa kila mwaka ambao watakaa na hizo pesa toka judgment imesomwa mpaka siku watakapolipa. Kwa hiyo ni percentage ambayo watakuwa wao wanalipa kila mwaka kama hawajalipa hizo pesa. Hizo condition tano, ya kwanza ndio ilikuwa ni hiyo, wanatakiwa waombe radhi kwenye gazeti lile lile. Ya pili, wanatakiwa wasirudie tena, yani kama vile injunction, wasirudie tena kumpublish huyu mtu kwa kumtukana au kumshushia hadhi. Lakini tatu, wanatakiwa walipe shilingi bilioni 2 kama sehemu ya defamation. Alafu wanatakiwa walipe compensation ya milioni 500 ya general damages kama nilivyosema. Mwisho ya tano, wanatakiwa walipe gharama za kesi ambazo of course hizo nazo ni vitu ambavyo tunatakiwa turudi mahakamani kwa ajili ya assessment ya hizo gharama za kesi.
Mtazamaji, kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira. Mimi ni Jacqueline Martin.